إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: والفجر وليال عشر. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tunakabiliwa mbele yetu na masiku matukufu sana katika umri wetu. Ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatukuza, na yeyote miongoni mwetu atakayejaaliwa kuingia katika masiku hayo 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, basi amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kuingia katika masiku hayo, kwa sababu ndani ya masiku hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka fadhila kubwa, ameweka neema kubwa kwetu sisi Waislamu, ambao mimi na wewe tunatakiwa tuzitumie neema hizo na tufaidike na fadhila hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya masiku hayo. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika masiku ya Ashara Dhulhijja. Zimebaki siku mbili, siku tatu takriban tuweze kuingia kwenye masiku hayo. Ni masiku muhimu na ni bora tukakumbushana mambo muhimu ya kufanya ndani ya masiku hayo, kama Allah atatupa umri, ili tuweze kupata fadhila zinazopatikana ndani yake. Jambo la mwanzo, ndugu zangu, tuweke nia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa pumzi ya kuingia ndani ya mwezi wa Dhulhijja katika haya masiku 10, basi tuweke nia ya kufanya matendo mema, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika amali yoyote ya mja italipwa kwa nia na kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuweka nia ni nguzo katika nguzo za ibada ya Uislamu, na ukiweka nia kuanzia hivi sasa na ikatokea dharura yoyote ukashindwa kutekeleza yale uliyoyanuia, basi bado Mwenyezi Mungu atakulipa kwa mujibu wa nia yako. Kwa hiyo ni muhimu tukaweka nia ya kufanya matendo mema ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, masiku haya ya Dhulhijja yanayokuja, katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema anna rajulan min al-yahud qala lahu, mmoja katika Mayahudi alimwambia Umar ibn al-Khattab, ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, ayatun fi kitabikum, kuna aya katika kitabu chenu, taqraunaha, ambayo mnaisoma mara kwa mara, lau alaina ma'shara al-yahud nazalat latakhadhna dhalika al-yawm 'idan, kama aya hiyo ingeshuka kwetu sisi Mayahudi, kutokana na umuhimu wake tungeifanya siku hiyo kuwa ni siku ya Idi. Qala Umar anasema tunaifahamu hiyo aya na tunaelewa ilishuka katika masiku gani na wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisoma. Aya yenyewe inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hii ndugu zangu Waislamu iliteremka ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisoma katika kilele cha masiku hayo 10, nayo ni siku ya Arafa. Fadla Ya masiku haya ambayo yanakuja mbele yetu, ya kwanza kabisa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikamilisha dini yake ya Uislamu kwetu sisi, alitimiza neema zake kwetu sisi, na aliridhia kwamba sisi Waislamu tuchukue kwamba Uislamu ndio utaratibu wetu wa maisha. Hii ni neema ya kwanza ambaye kila Muislamu anatakiwa aifahamu, na ilitokea katika masiku haya ambayo yanakuja. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha fadhila za masiku hayo ameapa katika Qur'an katika zaidi ya aya kuyaapia masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambao uko mbele yetu. Aya niliyoisoma mwanzo katika hotuba yangu, walfajri, na apa kwa alfajiri, walayali na ashri, na naapa kwa masiku 10. Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid, wanachuoni wote wa tafsiri wamekubaliana kwamba masiku 10 aliyoyakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa kwa jambo, basi kile kinachoapiwa ni jambo zito, ni jambo kubwa kwa Muislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hiyo hiyo akasema, hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin, je, kiapo hichi sio kizito kikubwa kwa mtu mwenye uwezo wa kutumia akili? Kiapo cha masiku 10 sio kiapo kikubwa kwa mtu mwenye uwezo wa kutumia akili? Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua kwamba haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja yako tofauti kabisa na masiku mengine ambayo umewahi kuyaishi. Na ndio maana wanachuoni wakasema afdal ayyam, masiku yaliyokuwa bora kabisa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ashara Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Wanachuoni wakakhtalifiana kati ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja na masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, yapi ni bora? Kwa sababu ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja kuna siku ya Arafa, na ndani ya masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna Lailatul Qadri, na fadhila zake zikoje? Wanachuoni wakasema masiku 10, mausiku 10, yani zile time za usiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko usiku 10 wa mwezi wa Dhulhijja. Lakini mchana wa mwezi wa Dhulhijja, siku 10 za mchana wa mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko siku 10 za mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wakabalance katika ubora wa masiku. Ala kulli hal, hii inaonyesha umuhimu wa masiku haya ambayo yako mbele yetu. Ni masiku ambayo tunatakiwa tujipinde, ndugu zangu Waislamu, kwa kufanya ibada mbalimbali na kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi muhimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye imepokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inayoonyesha fadhila za masiku haya. Anasema Ibn Abbas kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayami, hakuna siku yoyote, al'amalu salihi fihinna, mtu kufanya matendo mazuri ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allahi, inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko masiku haya 10. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma min ayami, hakuna masiku ambayo al-amalu salihu fihinna, matendo mema anayoyafanya mja ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allahi, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Masahaba wakashtuka, wakamwambia, qalu ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, yani hata kupigana kwenda mtu jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu bado haifikii ubora wa matendo mema katika masiku haya 10. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, wala mtu kwenda kupigana jihadi fi sabilillah haifikii fadhila zake mtu kufanya matendo mema katika masiku haya 10. Illa rajulun kharaja binafsi, isipokuwa mtu ambaye ametoka kwenda kwenye jihadi yeye na nafsi yake, wa malihi, na akachukua na mali yake kwenda katika jihadi hiyo, falam yarji min dhalika bishai, lakini hakurudi yeye wala mali yake haikurudi. Huyu Tendo lake alilofanya hili linawezekana likawa bora kuliko mtu aliyofanya ibada mbalimbali katika masiku haya. Ndugu zangu, hadithi hii muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuhimiza kwamba tukithirishe kufanya al-amalu salih, matendo mema katika masiku 10 yaliyoko mbele yetu. Ma huwa al-amalu salih? Ni matendo gani mema tunayokusudia kuyafanya au tuliohimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, matendo mema ni matendo yote ambayo ameyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, yote ambayo unayafanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sababu watu wengine wamechukulia matendo mema wameweka katika ibadati tu. Hii ni kosa ndugu zangu. Matendo mema yapo katika maisha yako yote. Wewe ukiwa ni daktari, unatibu wagonjwa, umeweka nia ya kufanya wema kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, upo katika ibada. Wewe ukiwa ni fundi ujenzi, unatafuta riziki halali kwa ajili ya familia yako, ni amalu salih, upo katika ibada. Wewe ukiwa ni dereva, wewe ukiwa si ni taniboi, wewe ukiwa ni nani, almuhimu mtu yoyote katika sehemu yoyote anayefanya kazi yake inayemridhia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata pato halali, yupo katika ibada. Kwa hiyo ni matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaridhia. Ndugu zangu, al-amal salih huwa kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda, ni kila anachokifanya mtu na Mwenyezi Mungu akakipenda na akakiridhia, min al-aqwali wal af'ali, kutokana na matamshi na vitendo, aldhahira wal batina, vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wanasema katika matendo mema yenye uzito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ambayo yanatakiwa tuyape kipaumbele katika masiku 10 yanayokuja ni ibadatun qalbiyya, ni matendo ya kimoyo. Haya yana nafasi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika matendo ya moyo, ya kwanza kabisa at-tauba, ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tauba ni baina ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutumie masiku haya yanayokuja ndugu zangu kukithirisha kuleta istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, kwa sababu hakuna masiku ambayo watu wanasamehewa na Mwenyezi Mungu kuliko haya masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wenye kurejea kwake, wenye kutubia kwake, wa yuhibbu al-mutatahhirin, na anapenda wale ambao wanajisafisha na wanasafisha nyoyo zao. Ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya aidha tunatakiwa tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, kuleta dhikri kwa wingi. Hizi ni katika sunna alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia masiku haya alisema, liyashhadu manafi'a lahum, ili waweze kushuhudia manufaa yatakayowasaidia wao. Wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, na wamtaje Mwenyezi Mungu na walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika masiku maalum. Na wanachuoni wakasema masiku maalum ni masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kwa hiyo masiku hayo ndugu zangu ni masiku ya kuleta dhikr, kuleta adhkar kwa wingi, kujilazimisha kuleta adhkar kila wakati na kumtaja na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayami, hakuna masiku ambayo a'zamu inda Allahi, ni matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, wala ahabbu ilaihi, na anapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, al'amalu fihinna, mtu kufanya matendo mema katika masiku hayo, min hadhihi al-ayami al-ashar, kuliko masiku haya 10. Faakthiru fihinna, basi kithirisheni katika masiku haya. Hapa kuna ziada katika riwaya niliyosoma mwanzo. Faakthiru fihinna, kithirisheni katika masiku hayo 10, mina tahlili, kusema la ilaha illa Allah, watakbiri, na kusema Allahu akbar, watahmid, na kusema alhamdulillah. Haya ni matamshi machache ndugu zangu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kithirisheni kuleta la ilaha illa Allah, kuleta Allahu akbar, kuleta alhamdulillah. Ni jambo ambalo halikuchukulii kitu chochote ndugu yangu Muislamu zaidi ya kulitamka.
Unapokuwa uko peke yako, leta maneno haya katika masiku haya 10 ya Dhulhijja ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukulipa katika mema yako. Katika ibada ambazo zimesisitizwa sana katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambao uko mbele yetu katika masiku machache ni ibada ya kufunga. Ibada ya kufunga. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni ibada muhimu na ilitekelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Hunaida ibn Khalid radhiyallahu anhu an imraati, kutoka kwa mke wake, anasema an baadhi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wamesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasumu tis'a Dhulhijja, akifunga masiku 9 ya mwezi wa Dhulhijja, wa yauma Ashura, lakini vile vile alikuwa akifunga siku ya 10 ya mwezi wa katika mwezi Muharram, siku ya Ashura, wa thalathatu ayyam min kulli shahr, lakini alikuwa akifunga siku 3 katika kila mwezi. Hadithi imesahihishwa na Al-Albani. Ushahidi katika hadithi ni kwamba wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga masiku 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Sasa hivi ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya vijana wamejitokeza ambao wanasema hakuna ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini wengine wanasema kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Aisha, anasimulia Aisha anasema Mtume hajawahi kufunga masiku 9 ya Dhulhijja. Haya maneno ndugu zangu sio sahihi. Maneno sahihi ni hadithi hii sahihi kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku alikuwa akiyafunga ni masiku 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hii ni sunna kutoka kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na ni muhimu sana Waislamu tukafuatilia tarehe na tukaanza kufunga katika masiku ya mwezi wa Dhulhijja unaokuja na ulioko mbele yetu. Ndugu zangu, ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja kuna siku muhimu sana, nayo ni siku ya Arafa. Tutakuja kuizungumzia katika masiku yanayokuja. Lakini katika hadithi ya Abu Qatada radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, siyamu yaumi Arafa, mtu kufunga ile siku ya Arafa wakati mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa, ahtasibu ala Allahi, natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yukaffira sanati allati qabla, kwamba Mwenyezi Mungu atamsamehe yule aliyofunga mwaka uliotangulia, wa sanati allati ba'da, na mwaka unaokuja. Na wanachuoni wanasema atasamehewa madhambi yake yote. Baadhi wamesema illa shirki, lakini wengine wamesema madhambi yake yote. Sasa ndugu zangu, hii ni fursa kubwa sana iliyoko mbele yetu ya kufanya ibada mbalimbali katika masiku haya 10, ambayo kusema kweli mtu akifanya ibada katika masiku haya 10, yani fadhila yake ni maisha yake yote, ni ubora wa maisha yake yote. Sasa ni muhimu sana tukajipinda, tukaweka nia, tukatekeleza ibada mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria katika masiku hayo 10 yanayokuja. Ndugu zangu, haya masiku 10 ni masiku ya dua, ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna dua ndugu zangu itakayoombwa ndani ya masiku haya, na hususan ndani ya siku ya Arafa, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataijibu. Tuna matatizo mangapi? Tuna changamoto ngapi? Tuna mambo mangapi ambayo yanatukwaza? Kwa nini tusimlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wenye maradhi, wenye matatizo ya kifamilia, wenye matatizo ya kiuchumi, wenye magomvi, wenye matatizo ya hasad, wenye matatizo almuhimu, kila mtu amebeba mizigo ya matatizo katika nafsi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua mbingu zake katika masiku 10 ya Dhulhijja na ametoa ahadi ya kupokea dua na kujibu dua ya anayemuomba. Ni masiku ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida mbalimbali ambazo zinatukabili. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairu duai duau yaum Arafa, bora ya dua ambaye hajawahi kuomba mja ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, na bora ya yale ambayo tumeyatamka mimi na mitume wenzangu waliotangulia ni maneno yafuatayo: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha hapa kwamba kama ulishawahi kuomba dua, basi hakuna dua bora utakayoiomba zaidi ya dua utakayoiomba katika siku ya Arafa.
Na wanachuoni wanasema ni muhimu sana, sio kuisubiri tu ile siku ya Arafa ndio ifike uombe dua, la, anza kuomba kuanzia katika siku la mwanzo kabisa ya mwezi wa Dhulhijja, ili siku ya Arafa iwe ni kilele cha kumlilia na kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala dua zako zote ulizoomba katika masiku yaliyopita. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu wa kumlilia na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya yanayokuja. Ibada nyingine muhimu ndugu zangu ambayo tutaizungumzia huko mbeleni, lakini muhimu tukumbushane kuanzia sasa hivi, ni ibada ya kuchinja al-udhiya. Na hii ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam, na imekokotezwa na ni wajibu kwa Muislamu mwenye uwezo. Na thawabu ya udhiya ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi, ya Rasulullah, ma hadhihi al-adahi, kwa nini tunachinja? Qal sunnat abikum Ibrahim, tunachinja kwa sababu hii ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Qalu, masahaba wakauliza tena, ma lana minha, tunapata nini katika sunna hii ya kuchinja? Qala bikulli sha'ratin hasana, kila unyoya mmoja wa mnyama utakaomchinja unapata jema moja. Qalu ya Rasulullah fasuf, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, kama mnyama anayemchinja ana sufu, yani kondoo wale ni sufu? Qala bikulli sha'ratin min as-suf hasana, kila unyoya mmoja wa sufu wa mnyama unamchinja nayo utapata jema moja. Kwa ndugu zangu, sunna ya kuchinja imesahaulika sana katika jamii yetu, na ndio maana tunaikumbushia kuanzia sasa hivi kabla mwezi wa Dhulhijja haujaingia. Ni sunna muakkada iliyosisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule mwenye uwezo wa kuitekeleza. Na kuchinja, mtu anachinja mbuzi au kondoo, lakini anaweza akachinja ng'ombe, anaweza akachinja ngamia. Katika mazingira ya kwetu hatuna ngamia, kwa hiyo ni mbuzi na ng'ombe. Na kila mtu ndugu zangu, wengi wetu tuna uwezo wa kuchinja, lakini kwa sababu ya kutotoa umuhimu katika haya mambo shaairi Islam, ndio maana tunaona kwamba mimi sistahiki kuchinja bwana, mimi nastahiki nipewe. Sio kweli ndugu yangu. Sisi tunajua jamii ambayo tunaishi nayo. Simu yako ya mkononi inatumia shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa siku shilingi ngapi? Michango ya harusi, mtu anakuletea kabisa kadi anakwambia mchango sio chini ya 100,000, na unahangaika mpaka unapata kuchangia harusi. Lakini katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sina uwezo. Hivi mbuzi ni shilingi ngapi ndugu zangu? Ghali sana ni 100,000, 110,000, 120,000. Ndio mbuzi ghali sana. Hivi kweli unashindwa wewe na familia yako mkaweka nia kwamba ile siku ya kuchinja tuchinje na sisi tutekeleze ibada muhimu ya Kiislamu, sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini unaona kwamba mimi sina uwezo. Lakini ukiangalia hela ulizozitumia katika kipindi cha siku 10 kabla ya siku ya Idi ni nyingi sana. Zingine hazijaingia katika masuala ya ibada, mambo ya hovyo tu. Lakini katika masuala ya ibada unaona kuna uzito. La, imeshindikana kabisa, basi mnaweza mkachanga watu 7. Sasa tuchange tuchinje ng'ombe. Naruhusiwa watu 7 wakachanga, kila mtu akachanga na ng'ombe. Ndugu zangu, kiwango cha chini kabisa cha bei ya ng'ombe kinaanzia 700,000 hiyo. Kwa hiyo watu 7 kila mtu anatoa 100,000 moja. Sasa sisi tunaweka nia siku ya Eid, sisi watu 7 marafiki, sijui nini, mtajuana nyinyi wenyewe, tunataka tuchinje ng'ombe. Mnachanga na mnafanya ibada hiyo muhimu. Ndugu zangu, tunapoteza fadhila nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutotekeleza ibada hizi ambazo zimehimizwa na dini tukufu ya Uislamu. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema, naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amul Hudaybiyah albadna an sab'a walbaqara an sab'a. Ilikuwa ni kipindi kigumu na hao masahaba walikuwa hali yao ya kiuchumi nayo haikuwa nzuri sana. Sasa anaelezea Jabir anasema katika ilipofika mwaka huo, naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulichinja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam albadna, ngamia watu 7, walbaqara an saba, na ng'ombe vile vile tukashirikiana watu 7 tukachinja ng'ombe mmoja. Hali za masahaba hazikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini yanapofika masiku haya walikuwa wanashikana kanzu, tuseme kwamba lazima tuchinje. Wanajikusanya, wanachanga fedha zao na wanachinja, kiasi wanakula wao, kiasi wanawapa majirani, kiasi wanagawa kwa watu ambao wanastahili. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhimizane kwamba katika sunna muhimu ambazo zinatakiwa zihuishwe ndani ya masiku ya mwezi wa Dhulhijja Ni sunna ya kuchinja, na wengi miongoni mwetu tunao uwezo huo wa kuchinja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.